Tanishwa hapa na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA kwa ajili ya kutambulisha mfumo mpya ulioboreshwa wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki ujulikanao kama TeRMIS, ambao umeanza kutumika leo siku ya Jumanne tarehe 20 Julai 2021 katika mkoa wetu wa Mwanza. Ndugu zangu wananchi, huu ni mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji mapato yatokanayo na maegesho ya vyombo vya moto, yaani parking fees, ambapo malipo yote yatafanyika kwa kutumia kumbukumbu namba ya malipo, yaani control number, na malipo haya yatapokelewa serikalini moja kwa moja. Kwanza ni kuongeza ufanisi wa ukusanyaji mapato ya serikali. Mfumo huu utampa fursa mteja kulipia ushuru wa maegesho kwa saa, masaa, siku, wiki au mwezi kwa simu ya mkononi, tawi lolote la benki ya NMB na CRDB au kupitia kwa mawakala. Kwa wananchi wote kupokea mabadiliko haya na kuhakikisha wanalipa wenyewe ushuru wa maegesho ili kuepuka adhabu na faini zisizo za lazima. Lakini elimu imeendelea kutolewa. Tutakuwa na wataalamu wa TARURA ambao wamekuwepo kwenye mkoa huu na elimu itazidi kutolewa kwa kadiri ya mahitaji yatakavyokuwa yanajitokeza. Vikao vya wadau ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria ambavyo vitaendelea kufanyika ni kuendelea kupeana taarifa na uelewa wa kile. Nitoe wito wananchi kuupokea vizuri mfumo huu, kujifunza ndani ya muda mfupi na kuanza kuutumia kwa kuepuka usumbufu, lakini pia kuhakikisha tunafanikiwa katika mikakati ambayo serikali imejiwekea kupitia TARURA katika mkoa wetu wa Mwanza na nchini kwa ujumla.
Tunachaji kwenye maeneo ya maegesho tu, ila sasa na elimu tunaendelea kuwapatia wananchi kwamba waendelee kupaki, kwa sababu kwanza gharama ni sio kubwa sana, ni gharama pikipiki ya miguu miwili au pikipiki ya matairi mawili, hii tunaichaji kwa siku tu ambayo ni shilingi 300, kwa wiki shilingi 1500 na kwa mwezi shilingi 6000. Pikipiki ya miguu mitatu hii nayo tunahitaji kwa siku tu, kuanzia kwa siku, sio kwa saa. Kwa siku ambayo ni shilingi 500, kwa wiki 2500 na kwa mwezi ni shilingi 10,000. Gari isiyozidi tani 2, hii kwa saa ni shilingi 200, kwa siku shilingi 1000, kwa wiki shilingi 5000 na kwa mwezi shilingi 20,000. Na gari inayozidi tani 2 lakini haizidi tani 3, hii akipaki kwa saa atalipa shilingi 500, kwa siku shilingi 1500, kwa wiki shilingi 7500 na kwa mwezi shilingi 30,000. Gari inayozidi tani 3 lakini haizidi tani 7, hii kwa saa atatajiwa shilingi 1000, kwa siku shilingi 2500, kwa wiki shilingi 12,500 na kwa mwezi ni shilingi 50,000. Gari inayozidi tani 7 lakini haizidi tani 10, hii kwa saa atachajiwa shilingi 1500, kwa siku shilingi 5000, kwa wiki shilingi 25,000 na kwa mwezi ni shilingi 100,000. Kwa hivi ni viwango ambavyo tumeviweka kulingana na uzito wa gari yenyewe.